Athari zinazotokana na moto ulioanza kuwaka siku tatu sasa huko Los Angeles, Marekani zinazidi kuwa kubwa sana, na waathirika ni wengi, watu wa kawaida, mastaa, matajiri, wote wameathirika kwa kiasi kikubwa. Miongoni mwao ni mwimbaji wa muziki wa R&B Jhene Aiko ambaye amepoteza kila kitu, nyumba yake imeungua na amepoteza kila kitu. Ameandika, nyumba yangu na ya watoto wangu imekwenda, imeungua kuanzia chini na kila kitu kikiwa ndani. Mungu uwe na huruma. Asante kwa sababu tuko pamoja wote, tunaanza kuanzia chini, starting from scratch. Na anasema kwamba moyo wangu ni mzito. Kwa hiyo amepoteza kila kitu, nyumba yake imeungua, hakuna kitu ambacho ameweza kuokoa, kwa sababu watu wengi sasa hivi wameondoka katika maeneo hayo wakihamia katika mazingira mengine, kwenye hoteli na vitu kama hivyo. Na hali yenyewe kiukweli ni mbaya sana, kwa sababu jiji hilo la Los Angeles linaendelea kukumbwa na janga hilo la moto wa msituni huu, ambapo viongozi wakuu wa jiji hilo wakiwemo Meya Karen Bass na maafisa wa zimamoto wanaendelea kutoa taarifa muhimu kuhusu hali ya mambo na juhudi za kukabiliana na moto huo. Sasa matukio muhimu ni pamoja na mkuu wa zimamoto wa LA anaitwa Christine Crowley alieleza matumaini kwa tahadhari, akitangaza kuwa upepo uliokuwa ukichochea kasi ya moto unatarajiwa kupungua leo. Hii itaruhusu operesheni za kuzima moto angani kuanza tena na hivyo kuongeza juhudi za kudhibiti moto huo. Meya Bass amejitetea, ambaye huyu ni meya wa Los Angeles, anakabiliwa na ukosoaji mkubwa kwa sababu alisafiri kwenda Ghana wakati moto ulipoanza. Ameuelezea moto huo kuwa dhoruba kamilifu, akitaja upepo wa kihistoria na ukame wa muda mrefu kama sababu kuu. Alisisitiza kuwa kipaumbele chake ni kuokoa maisha na mali, akiahidi kufanya tathmini ya kina baada ya janga hilo kudhibitiwa. Takriban wakazi 180,000 wa LA wamehamishwa, huku maafisa wakifanya kila wawezalo kuhakikisha usalama wa watu wote walioathirika. Idadi waliopoteza maisha bado ni watano, lakini maafisa wanahofu kuwa idadi hiyo inaweza kuwa imeongezeka. Pia kuna juhudi za kikosi cha zimamoto ambapo zimamoto wamepongezwa kwa ujasiri wao, wengi wakihatarisha maisha yao kulinda wakazi waliokataa kuhama. Maafisa waliwahimiza tena wakazi kufuata maagizo ya uokoaji kwa usalama wao wenyewe. Sasa hasara ni kubwa, ambapo kwa mujibu wa JP Morgan Chase imekadiria kuwa hasara imefikia dola bilioni 50. Hasara hizo na bima zinatarajiwa kuzidi dola bilioni 20, zikizidi moto wa mwaka 2018 katika kaunti ya Bati. Tayari majengo 2000 yameripotiwa kuharibiwa huku 15,000 zaidi yakiwa hatarini. Kwa hiyo ni wazi kwamba mashirika ya bima sasa yanahaha, kwa sababu huu ni muda ambao wanabidi wawajibike, hasa kwa wale ambao wamezikatia bima nyumba zao na za kifahari. So itazidi gharama kama dola bilioni 20 na zaidi huko. Kuna uhalifu vile vile, ambapo katika wakati kama huu kuna watu ambao wanatumia advantage hizi kwa ajili ya kuiba, ambapo maafisa wametangaza kukamatwa kwa watu 20 kwa tuhuma za uporaji wa nyumba zilizoachwa, huku mmoja wa viongozi akilaani matendo hayo kama unyonyaji dhidi ya wakazi wetu wakati wa janga hili, akinukuliwa. Sasa moto wa Palisades, mojawapo wa moto mkubwa zaidi, sasa unachukua zaidi ya ekari 17,200 na bado haujadhibitiwa hata kidogo. Mkuu wa zimamoto Crowley alionya kuwa ingawa upepo unaweza kupungua, eneo hilo bado limo katika hali ya hatari, huku moto ukitarajiwa kuendelea kwa kasi kubwa. Sheriff Robert Luna alikiri kutokuwa na uhakika kuhusu idadi ya mwisho wa vifo, akisema hatujui nini cha kutarajia. Kingine sasa, unajua pia Los Angeles kuna Watanzania wengi tu wanaishi huko pia, na miongoni mwao ni Mange Kimambi. Sasa wengi pia hata kwenye story tuliyoweka hapa wamekuwa wakiuliza, je, Mange yupo na hali gani kwa sasa? Sasa ameshare hii akisema kwamba for the friends and family who are worried about me, please just know I am completely fine. Naishi dakika 2 tu from where the fire is, ila jana usiku nimeondoka, sasa nipo kwa kama dakika 45 from the fire is. Endeleeni kutuombea watu wa Los Angeles. Lakini pia nimeongea na kaka yangu Mike Mhagama ambaye yeye pia anaishi Los Angeles Marekani kwa muda mrefu sana, na ameniambia kwamba hali ni mbaya. Amesema my brother, hali sio shwari, na anasema kwamba wao wenyewe pia wamekuwa evacuated, wameondoka katika eneo ambalo walikuwa wanaishi kwenye makazi yao na wamekwenda sehemu nyingine ambapo huko sasa wanasubiria wakirudi huko ambako mitaa yao hali itakuwaje, kwa sababu bado hawajaruhusiwa kurudi kwenda kuangalia makazi yao kama yako salama ama vipi, lakini anasema kwamba hali sio nzuri sana kwa kweli. Kwa hiyo ni hivyo, nafahamu kwamba kuna Watanzania wengi tu na pengine labda wengine wanaweza kawa labda ni wana SNS pia wako Los Angeles na wamekuwa evacuated, yani kuondolewa kwenye makazi ambayo wanaishi kwenda sehemu nyingine ambazo ni salama zaidi, na mimi kwamba wanaweza kawa miongoni mwao wanaosikiliza hapa. Poleni sana, lakini hali kama ambavyo umesikia, hali ni mbaya sana. Watu wamepoteza nyumba zao. Tumekuwa tukiona watu wengi ambao ni mashuhuri maarufu kama hivyo Jhene Aiko, tumeona Paris Hilton, yeye pia story yake nimeweka hapa, yeye pia nyumba yake imeungua yote. Kwa hiyo tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea katika moto huu wa huko Los Angeles, Marekani. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.